Swali kutokana na mada ulioelezea kuhusiana na swala la talaka, umesema swala mojawapo linalosababisha talaka ni swala la utasa, kushindwa kuvumiliana, mwisho watu wanakuja na achana. Sasa ikiwa sasa hivi na swala la check up, bwana twende tukapime tukaangalia afya zetu ndani, tatizo liko wapi? Wanaenda kupima kule, wanakuja nakuta tatizo ni kwa mwanamke, liko kwa mwanamke.
Kwa
Ina sura mbili swali langu. Ikiwa tatizo lilikuwa liko kwa mwanamke, mwanamume anaweza akaoa mke mwingine ili apate watoto. Sasa hili swali linarudi kinyume, tatizo limekuwa kwa mwanamume. Huyu mwanamke je, anaweza kumwomba mmewe amuache ili atafute mwanamume mwingine apate mtoto na yeye? Yani anaruhusiwa ape talaka akatafuta.
Shakuelewa.
Ndio swali langu.
Lipo kwa mwanamke la kukosa watoto, mwanamume anaweza kuoa mke mwingine, pengine huko akapata mtoto. Suali la ndugu yetu sasa, tatizo lipo kwa mwanamume, yeye yuko vizuri, anaweza kutaka ruhusa, mume wangu niache nikaolewe na mwingine? Ndio swali lako bwana. Hiyo ndio kuvumiliana. Unajua kuna siri Mwenyezi Mungu ameziweka, yeye anatachotakiwa avumilie. Si umenielewa eh? Mwanamke hawezi kudai talaka, ila akishindwa kabisa inakuwa jawazi, inafaa. Akishindwa kabisa, maanake inafika wakati mwingine ile inakuwa rohoni. Lakini tunauliza, kashindwa kabisa, wanamuomba Allah? Kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ma yaruddu alqadara illa dua, hakuna kitu ambacho kinaweza kikarudisha nyuma mpango wa Mungu isipokuwa kumlilia Allah, Mungu mwenyewe. Kwa hiyo matatizo mengi haya yanayotutokea, inatakiwa kwanza, jambo la kwanza kumkabidhi Allah. Hata ukijihisi una malaria kwenda kupima, anza kumuomba Mungu. Hata ukipewa vile vidonge vya malaria, muombe Mungu, kwa sababu unaweza ukatumia dozi 5 na usipone. Kweli si kweli? Kwa muda mwingine sisi Mungu anaweza akafunika, bwana huyu mtu ana kifua kikuu, kila akipima matatizo hayaonekani. Limepigwa dua kwenda kupima, anaonekana tatizo wana kifua tu. Kwa kitu cha kwanza kumkabidhi aliyetuumba. Hata uko kwenye vipimo, kama Allah hajaamua tatizo alionekane au tatizo linaweza likaongopa. Unasemaje? Inawezekana hivyo vitu vikaongopa hivyo vyombo. Kwa ni lazima kwanza, jambo la kwanza kabla ya yote lakini ikishindikana kabisa, maana yake talaka ni kitu hakuna jinsi, hakuna njia nyingine, kwamba tunakokwenda hakutakuwa na amani tafrani. Ndiyo maana ya kuwepo kwa nini talaka, kwamba tulipofika sasa amani hakuna. Mimi nataka mtoto, nataka mtoto, nimepimwa, nimeonekana mzima, tatizo wewe. Ikishindikana hakuna jinsi, talaka na itoke, na ikishindikana kadhi ataivunja, atafanya fashu, inafaa. Lakini haifai katika maisha ya wanandoa kutanguliza neno talaka. Yaani hiyo ifikie kikomo, imeshindikana kabisa, talaka ndiyo mwisho. Kule kutozingatia hilo ndio maana mna watu mume anampiga talaka mkewe mpaka zinafika 7. Mwingine anaandika hizi talaka 40, 20 zako, 25 za babako, 10 za mamako, hizo 3 watagawana ukoo wenu. Sasa tusiende huko, wallahu a'lam.